Wakati mwingine hauhitaji sapoti za watu, wakati mwingine hauhitaji pongezi za watu, wakati mwingine hauhitaji likes nyingi, followers, viewers, comments. No, kile unachokifanya ni kwa vile hujui tu, ila Mungu angekupa nafasi ya kuweza kuona unachokifanya. Mungu angekusaidia akupe macho ukaweza kuona ni wangapi wananufaika na kile unachokifanya kwa siri, sio kwa uwazi, kwa siri wananufaika na wanamshukuru Mungu kwa sababu ya hicho unachokifanya kinawasaidia na kubadilisha maisha yao. I say usingehangaika na followers, usingehangaika na likes, comments wala nini. Yaani usingehangaika na hivyo. Hivyo ni vitu vya kawaida sana. Usingehangaika na support za watu, maneno ya watu, comments za watu, shares za watu kwamba okay, you are doing something good, kwamba unafanya kitu ambacho ni kizuri. No, visinge kusumbua, ila ungepata nguvu ya tofauti sana kufanya hicho unachokifanya, kwa sababu ni kina mchango mkubwa kwenye jamii, kina maana nzuri, kinabadilisha maisha ya watu kutoka kwenye hali ya kuwa chini duni kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo usikate tamaa kwa kile unachokifanya, kina maana kubwa sana. Uwe na wakati mwema.